Tumesikia viongozi wetu wa dini wakiliombea taifa letu, Sheikh Mustafa na wenzake wote. Kwa kweli baraka zao ndio zinazosababisha mji huu. Wewe kabla hatujaenda kufanya uzinduzi wa upandaji wa miti, wewe ndio umekuwa kiongozi wetu unaotuelekeza hapa baada ya kupata maelekezo makubwa kwa viongozi wetu.
Joseph Mtolela kutoka CCT kwa ajili naye ya sala fupi.
Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, tunakushukuru kwa rehema na upendo wako mkuu ulivyotujalia kutuamsha siku njema ya leo. Tunakushukuru pia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa zoezi hili la upandaji wa miti kuboresha mazingira. Mungu wetu mtakatifu, ni hatua na nia njema ya kurudisha dunia katika uumbaji wako. Mungu Mwenyezi ndiye muasisi wa mazingira. Ukaweka miti, ukaweka maji, ukaweka wanyama, ukaweka wanadamu na kila kitu, Mungu wetu. Lakini pia mwanadamu ukampa jukumu kubwa la kutunza mazingira. Ndio kazi yetu Mungu, na kila mmoja apewe dhamana hii. Tusiachie serikali tu, tusiachie vyombo vya usalama tu. Mungu wetu mtakatifu, tusaidie sana kila mmoja wetu. Mazingira ni maisha, mazingira ni uhai, mazingira ni maendeleo, lakini pia mustakabali wa taifa lote lile, Mungu wetu mtakatifu, linategemea ukuaji na mazingira mazuri. Haya yote tunaomba yapate kibali chako, urehemu nchi yetu pamoja na kiongozi wetu mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu ambaye ndiye mgeni wetu rasmi kwa siku ya leo, Mungu wetu, na wote wanaomsaidia pamoja na waziri wetu wa mazingira, ofisi ya Makamu wa Rais. Neema yako iwashukie wote katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi tunaomba, amen.
Asante sana Askofu Mtolela. Ninaomba Mheshimiwa.
Tupate kukutukuza na kukusifu katika uumbaji wako. Tunasema asante kwa taifa letu la Tanzania pamoja na viongozi wake wote. Tunawaombea Mungu wajalie wote afya ya kimwili na kiroho, hekima na busara, haki na amani katika uongozi wao. Baba, wewe upo kote ulimwenguni katika viumbe vyako vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunaomba msamaha tuliposhindwa kuwajibika ili kutunza na kuheshimu kazi yako ya uumbaji ambayo umetukabidhi kuilinda, kuitunza na kuiendeleza kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Tuondolee roho ya ubinafsi na uharibifu ili tupate kuona umuhimu na thamani ya mama mazingira katika maisha yetu ya kila siku. Tuepukane na uharibifu wa mazingira unaosababisha mateso makali kwa kila kiumbe kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tunaomba uponyaji katika maisha yetu ili tuyalinde mazingira yetu na kuyatunza ili yatutunze. Tuache uharibifu na uchafuzi wa mazingira unaotishia uchumi, ustawi, maendeleo na uhai wa viumbe vyote. Utujalie roho ya upendo na amani, tuweze kuishi kama ndugu na viumbe vyote, tukitambua dunia ni nyumba ya wote. Baba, tunakushukuru kwa upendo wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante sana Father Lawrence. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa ridhaa yako nimkaribishe sasa Askofu.